Jamaa aliposikia kelele za mke wake sasa ikabidi atoke chumbani. Alipofika sebleni live anakiona kweli kile pale sasa. Mke wake kainuka kamkimbilia, kamkumbatia, kamshika. Jamaa kabaki tu anashangaa, hii ni kitu gani? Kile kiumbe kikaruka nje, alafu akawa hakioni tena. Jamaa ikabidi atoke nje, akamuita yule mfanyakazi wa kiume sasa. Nyumba nzima imeamka hapo, pamechafuka, wote wakawa wametoka nje sasa. Kuangalia huku na huku, jamaa akakiona kiko juu ya dari. Ikabidi achukue ngazi sasa. Kile kiumbe kikapotea juu ya dari pale. Akamwambia jamaa sasa ambaye ni mfanyakazi wa kiume, hebu angalia kuna nini huko juu. Kwenye kuangalia angalia akakiona kama chungu hivi, ndani kina vitu, akakishusha. Ilipofika kesho, jamaa ilibidi ampeleke Sofia hospitali, lakini daktari akatoa taarifa mbaya kwamba mimba ile imeharibika, yani mtoto tumboni amekufa. Waliporudi nyumbani, jamaa ilibidi alegeze sasa. Mganga akaitwa. Mganga alipofika pale akamwambia kuna mtu mwingine ambaye ndiye anayewachezea na huyu ndiye mwenye hichi kitu. Kwa hiyo kama huyu mtu akipatikana, ili tatizo litakuwa limeisha, ila tofauti na hapo huyu dada hatajifungua. Jamaa akafikiria, ikabidi amgeukie Sofia. Hivi kuna mtu yoyote ambaye hakutaka mimi na wewe tuwe pamoja? Kwenye kufikiria pale, Sofia akachekecha, akamkumbuka jamaa mmoja ambaye alikuwa na mahusiano naye kipindi hicho, mshikaji anaitwa Bobu. Akamtaja Bobu. Bobu hatukuachana vizuri, ilikuwa ni kama vile ananitaka bado. Anakaa wapi? Akataja eneo. Ilipofika kesho, mshikaji ikabidi yeye sasa pamoja na mganga watoke kwenda kwa kina Bobu. Walipofika walimkuta dada yake. Mganga alikuwa amevaa smart kidogo, kwa hiyo alikuwa anaonekana kama mganga. Walipofika pale wakamwambia sister, bana, sisi ni marafiki zake na Bobu, tunamtafuta Bobu. Ah, yule dada akawashangaa. Bobu amekufa miezi miwili iliyopita na alikufa na ajali. Wakashtuka pale sasa. Ikabidi waangaliane, hapa tunafanyaje? Jamaa ikabidi ampigie Sofia. Bobu amekufa miezi miwili iliyopita. Hauna mtu mwingine? Hapana. Hebu jaribu kuzungumza na mama yako, labda pengine kuna mtu anamfahamu labda. Sofia akafikiria, sawa, nitaongea naye. Hata hivyo jamaa ikabidi amwambie mama aje hapo nyumbani akae, mimi nikiwa niko kwenye safari ya kurudi. Kwa hiyo mama akaitwa, mamake na Sofia akaitwa pale, akawa anakaa na Sofia. Kumbuka hapo ni mgonjwa mgonjwa, ametoka kusafishwa kwa sababu mtoto ameharibika tumboni. Ilibidi sasa warudi mshikaji pamoja na mganga. Walipofika, tia kinga kila mahali. Yaani vile vichupa vikawekwa marudufu yake, kama vilikuwa vitano vikawekwa kama 10 hivi kila mahali. Alafu mganga akaanza kupiga tunguli zake sasa pale kuchekecha kwa ajili tu ya kinga. Imani yake ilikuwa inamwambia hivyo. Wakati jamaa anafanya hivyo, mganga akatoka akasema kwamba yeye atakwenda kuwaita wenzie ambao pia ni wana nguvu zaidi. Kwa hiyo akaondoka, ni mbali huko anapokwenda. Kwa hiyo pale kwenye miezi kadha palipoa kinamna fulani, Sofia akanasa tena ujauzito mwingine. Mshikaji akiwa siku hiyo yuko kazini sasa, akapigiwa simu nyumbani kimewaka tena. Kile kiumbe kimerudi tena kwa sababu Sofia ni mjamzito tena, kwa hiyo kinamtaka mtoto. Sasa jamaa akaja pale na mganga chapu. Kufika wanakuta zile kinga zote walizoziweka pale zimeharibika. Kuangalia hivi, kile kiumbe kinatokea pembeni kwenye kona ya nyumba hivi, kinatisha hatari. Mganga akaanza kusema maneno yake pale, piga maneno yake, piga maneno yake. Kile kiumbe kikapotea. Baada ya kupotea, jamaa akatoa taarifa kwamba huyu kiumbe atakuja kwenye namba 7. Yaani inawezekana ikawa ni tarehe 7 mwezi wa 7 au mwaka ambao unaishia na namba 7 mwisho, atarudi tena. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya hapa ni kufanya namna ambavyo mnaweza kumpata mtu ambaye ametupa hichi kitu. Mimi siwezi kumjua, ila nyie mnamjua. Mganga aliongeza kinga zake ambazo yeye mwenyewe alikuwa anazijua, na baada ya kuongeza kweli amani ikawepo mpaka Sofia akaja akajifungua, mtoto akakua. Lakini mtoto alikuwa sio wa kawaida, alikuwa na shida kidogo. Yule mtoto alikuwa kama vile na mtindio wa ubongo hivi, na hiyo ni kutokana na mauzauza ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo mganga alitoa taarifa kwamba asipokuja huyo kiumbe atakuja kipindi ambacho mtoto atakuwa akatimiza miaka 7. Miaka 7 ya mtoto ikawa imefika. Mganga sasa akaja na lile kundi la washikaji zake ambao wako wawili. Kwa hiyo ikawa timu ya waganga wa mtu tatu. Sasa hiyo siku usiku saa 6 ndo mtoto anatimiza miaka 7. Kwa hiyo washikaji wakatoa vitu vyao wakavimwaga pale chini. Kiumbe kikatokea huko ambacho chenyewe kinajua. Kilipofika pale kiko na energy ya kutosha, kimemfuata mtoto tu. Kinawataja wale jamaa majina, waganga wote kinawajua. Sasa Sofia pamoja na mfanyakazi wa kike yule wa kiume pamoja na mamake Sofia ikabidi waingie ndani, wakafichwa kwenye chumba. Sasa Ili waganga wafanye ya kwao. Yule mganga wa kwanza kuangalia juu ya ceiling board hivi, ngoma hiyo hapo. E bana, ikaingiza mkono mpaka kwenye mdomo ule mganga, ikachomoa utumbo hivi afu ikatupa pembeni. Yaani yule jamaa ndo habari yake imekwisha pale. Mganga mwingine anasogea hivi, akapigwa konga moja kaanguka kule. Yule mwingine alikuwa ni mdogo ambaye alikuwa ni mtoto wa huyu mganga mwingine ambaye ni mpya, naye akapigwa akaangushwa upande mwingine. Hao yule aliobakia mmoja sasa akaanza kutumia nguvu zake, tumia nguvu zake sana sana, mpaka ikafika time ambapo akafanikiwa kweli kumzuia, lakini yupo hoi. Sasa mmoja kashafariki, polisi wakaja pale wakachukua maelezo nini, ikabidi ondoke na maiti. Sasa huyo aliobakia akamuita jamaa, wamekaa tena kama familia. E bana, hebu tuongee, tuambie ukweli, wewe ndiye ambaye unamhusika ambaye anafanya hivi vitu ni nani? Mshikaji ikabidi afunguke sasa. Kwanza naomba mnisamee, mimi mwanzoni nilihisi ni watu wa upande wa Sofia, lakini wakati namchumbia Sofia kazini pale, kuna secretary ambaye alikuwa ananitaka mimi na mimi nilimkatalia. Baada ya kumkatalia sana, alikuja kunitishia kwamba mimi nitakapooa mwanamke wangu ataona. Unamjua alipo? Jamaa akataja. Sasa Sofia kakasirika, katoka nje. Mshikaji ikabidi atoke kwa ajili ya kumbembeleza. Bwana, naomba unisamee. Kajieleza sana pale. Ilibidi atoke sasa yeye pamoja na mganga moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya huyo mwanamke. Yule mtoto wa mganga sasa amebakia pale kwa ajili ya kuweka ulinzi. Walipofika kule, mganga akaelekeza, chimba hapa, kumefukiwa kitu. Mganga yeye akatoka pale kwa ajili ya kwenda kwenye gari kuchukua jembe la kumsaidia jamaa kuchimba zaidi, kwa sababu mshikaji alikuwa na chepe. Wakati mganga kwenye gari sasa, yule mwanamke ambaye ndiye alikuwa akifanya hayo mambo, ambaye alikuwa ni mchepuko wa mshikaji, akatokea kwa nyuma ya mganga, akamuotea jiwe moja la kisogo. Mganga chali yuko chini. Alipotoka hapo akamkuta jamaa kule anachimba sasa pale, naye akaotewa la kwake. Mshikaji down, akawapiga wote kudu, akawaingiza ndani, akamwamsha jamaa. Jamaa kaamka pale. Hivi huyo mwanamke amekupa nini? Nilijua tu utakuja kwa ajili ya kutaka kumkomboa. Sasa ninaanza na huyu mganga wako. Mganga wako ni mzuri, ni kama kejeli sasa. Ni mzuri lakini hana maisha marefu. Mganga hapo anaweweseka, damu nyingi zimemvuja baada ya kuotewa. Mwanamke kaenda akachukua kisu bana, anataka kummalizia. Jamaa akakurupuka, ikabidi ampush yule mwanamke akaanguka pembeni. Alipozima akamwamsha mganga sasa. Mganga ndo yuko kwenye nguvu ya mwisho mwisho. Tunafanyaje bosi? Tunafanyaje? Nenda kalete kile chungu. Jamaa kaenda akachimba akaleta chungu, anakifikisha pale, mganga kafa. Ikabidi sasa ampigie simu Sofia. Sofia akapokea kule, akamwambia mpe mtoto wa huyu mganga simu. Alipopewa, jamaa akapewa taarifa ya msiba wa babake. Lakini niko na hiki chungu, nifanyaje? Jamaa akamwambia njoo nacho huku. Wakati mshikaji anatoka sasa, yuko peke yake kwenye gari anaenda kule, kile kiumbe kikatokea tena nyumbani. Sikimejua wameshapungua wawili, kabakia mmoja. Kwa hiyo kilipofika pale moja kwa moja, yule jamaa alikuwa ni mdogo sana kwenye hivyo vitu. Ilikuwa ni kama vile anajifunza bado. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kikaweza kumkabili, kikamuua na yule. Tena kilifanya kumkata kichwa kabisa, kikatupa kule. Sasa kimemshika mtoto kinataka kuondoka naye. Sofia akatokea huko. Tafadhali naomba niachie mwanangu. Kama unanitaka nichukue mimi, ila sio mwanangu. Kikamwangalia, kikamwangalia na mtoto, kikaamua kumchukua Sofia, kikamwacha mtoto. Sofia akalia sana pale, anamwangalia mtoto wake, ni kama vile sasa anaona anamwaga, lakini mtoto haelewi chochote, yani ni kama zezeta fulani hivi. Kisha kile kiumbe kikatoka na Sofia mpaka mlangoni. Baada ya muda mama mtu akatoka ndani sasa, anamkuta Sofia chini ya mti akiwa amekufa pale. Akaanza kulia sana. Mshikaji kafika pale kapaki gari. Kumetokea nini hapa? Kumetokea nini? Mama mkwe anaanza kulia sana, mwambia jamaa wewe ndio umesababisha. Kama sio wewe mchepuko wako mwanangu asingekufa. Anaangalia ndani, anakuta mganga shughuli imeisha. Akamwangalia mamake mkwe na kuachia mwanangu, naomba baki naye nakuja. Jamaa akatoka moja kwa moja mpaka kwa yule mwanamke sasa. Kafika, akili yake inamwambia labda huyu mwanamke anaweza kumrudisha mke wangu. Kafika pale alipokuwa amezima, kakuta hayupo. Uko wapi? Njoo tuongee. Uko wapi? Yule mwanamke kaja sasa. Amekuja kashika msauzi panga, anataka kummalizia na mshikaji. Sasa jamaa anachokitaka ni mke wake. Naomba nirudishie mke wangu tafadhali. Mwanamke anamkosa na mapanga, anamkosa. Jamaa kaona hii mbona kaa sio kweli. Jamaa naye kabidi aokote silaha kwenye kujitetea, akajikuta akammalizia. Na huyo ndo alikuwa mtu wa mwisho ambaye labda alihisi atamsaidia. Baada ya kumalizia kile chungu, kumbuka alienda nacho nyumbani, kikalipuka kule nyumbani. Kulipuka ule mtoto ule uzezeta wote ukakata. Jamaa kule aliko sasa, akili sasa anawaza, kwa hiyo mimi mke wangu amekufa, mimi siwezi kuishi bila Sofia.
Jamaa naye akajimalizia na silaha ambayo alikuwa kamuulia yule mwanamke. Mtoto wake kule akili zimerudi, anaanza kuuliza niko wapi, mimi ni nani? Bibi mtu kamkumbatia tu. Baada ya muda mjukuu alimaliza bana kusoma elimu yake ya juu kabisa na shahada yake akaidedicate kwa wazazi wake ambao hakupata muda wa kukaa nao baada ya kujitambua. Huko aliko, naomba Mungu awarehemu, awape amani ya milele na mwanga uzidi kuwaangazia. Amen. Kwa hiyo mzigo ukaishia hapo. Mimi naitwa Firstborn, mwalimu wa darasa, in case you don't know.